Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vuta ni kuvute kati ya Rais Donald Trump na waandamanaji wanaopinga ubaguzi inaendelea nchini Marekani. Mahakama ya Katiba nchini Burundi yasema rais mteule hana budi kuapishwa mara moja kufuatia kifo cha Pierre Nkurunziza. Licha ya Tanzania kusema imeondokana na janga la korona, baadhi ya madaktari nchini humo wameonyesha wasiwasi wao juu ya hilo. Na katika habari za michezo usiku huu, timu ya taifa ya Tanzania yajiandaa kupeleka kikosi chake cha karati kwenye michuano ya dunia nchini Japan. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waandamanaji mjini Seattle wamedhibiti eneo moja la jiji hilo na kutangaza kuwa ni eneo linalojitawala lenyewe. Hatua hii imezua mvutano mkubwa kati ya jimbo na ikulu ya Marekani, White House. Rais Donald Trump ametishia kutumia nguvu kulirejesha eneo hilo, huku gavana wa jimbo Jay Inslee akisema rais asijihusishe na masuala ya jimbo lake. Meya wa jiji hilo naye amesema uingiliaji kati wowote wa swala hilo utakuwa kinyume cha sheria. Baada ya wiki mbili za maandamano yaliyosababishwa na mauaji ya Marekani mweusi George Floyd, Rais Trump ameahidi kutoa fedha zaidi kwa ajili ya mafunzo ya polisi, lakini amepuuzilia mbali wito wa kupunguza fedha kwa polisi, akiita ni ajenda iliyopitiliza. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Katika mitaa ya moja ya miji yenye uhuru zaidi Marekani, waandamanaji walioandamana kwa amani wameibua changamoto kubwa kwa mamlaka. Kufuatia kifo cha George Floyd, mamia wamehamia makao makuu ya Seattle, Capitol Hill, na kuweka kambi, wakitangaza kuwa kitengo cha polisi ni mahali pa watu na eneo lenyewe ni ukanda huru dhidi ya polisi. Maafisa wamesema watu wasiendelee kukaa katika eneo hili, lakini hawajasema ni jinsi gani watashughulikia hali yenyewe. Hawawezi kujaribu kurejea matukio yaliyotokea Washington DC ambako ukatili wa polisi ulisababisha hali kuwa mbaya. Katika meza ya mazungumzo kuhusu tukio la Texas, Rais Trump aliwapuuzilia mbali wale waliotaka apunguze fedha kwa kitengo cha polisi. Amesema ikiwa maafisa polisi wenyeji hawataweza kuikabili hali ilivyo mjini Seattle, atachukua hatua mwenyewe. Na pia ameapa kufanyia mageuzi kitengo cha polisi na wakati huo huo kuhakikisha wako imara.
Bila shaka tutafanya mengi, nadhani mambo mazuri, lakini pia hatuna budi kufanya kitengo chetu cha polisi na utekelezaji wa sheria kuwa imara zaidi. Lazima wafanye hivyo kwa usahihi, watalazimika kupewa mafunzo kwa namna bora zaidi. Lazima wafanye kwa usahihi.
Hatuhitaji mtu yeyote akiwemo rais kujaribu kupanda mbegu ya kutugawa zaidi na kutokuaminiwa na hata taarifa zisizo sahihi. Tishio la kuvamia Seattle, kutugawa na kuchochea ghasia katika mji wetu si tu halikaribishwi bali pia ni kinyume cha sheria.
Kwingineko, shauku ya makabiliano inaonekana kupungua. Afisa wa ngazi ya juu wa jeshi la Marekani, Jenerali Mark Milley, sasa amesema alikosea kuungana na Rais Trump katika matembezi yaliyozusha utata kuelekea kwenye kanisa lililoharibiwa wiki iliyopita. Akiwa amevalia mavazi ya kijeshi, Jenerali Milley amesema alituma ujumbe wa makosa kwa umma na kwamba jeshi halitakiwi kujihusisha na siasa za ndani. Kote nchini humo, maandamano ya kupinga ubaguzi wa rangi na ukatili wa polisi unaendelea, huku sanamu zilizowekwa kwa heshima ya majenerali walioendeleza utumwa zikidondoshwa. Rais Trump inaonekana amedhamiria kushikilia msimamo wake kwa polisi na kusalia mwaminifu kwa nafsi yake kwa jukumu alilojipambanua nalo kama rais anayesimamia sheria na utaratibu. Peter Musembi, BBC.
Na mkitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Mvutano huo mjini Seattle. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Korea Kaskazini inasema haioni haja ya kuendeleza uhusiano kati ya kiongozi wao Kim Jong Un na Rais Trump. Kwenye taarifa ya kuadhimisha miaka miwili tangu kufanyika kwa mkutano wa kwanza baina ya viongozi hawa wawili, serikali ya Korea Kaskazini imesema Marekani inabakia kuwa tishio la muda mrefu kwa watu wa nchi hiyo.
Maandamano yamefanyika kote nchini Ufilipino kupinga mswada dhidi ya ugaidi ambao ulipitishwa na bunge wiki iliyopita. Wakosoaji wanasema sheria hiyo inaweka mamlaka ya kupindukia ya kuwakamata watu na kuwanyamazisha wale wenye msimamo tofauti na serikali. Mswada huo bado haujatiwa saini kuwa sheria. Shirika la Afya Duniani WHO linasema maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini Brazil, moja ya maambukizi makubwa zaidi duniani, yanatia wasiwasi unaozidi kuongezeka. Vyumba vya wagonjwa mahututi vimezidiwa, huku baadhi ya hospitali zikiripoti kuwa asilimia 90 ya vitanda vyote imechukuliwa na wagonjwa wa korona. Na mahakama ya katiba nchini Burundi imetoa uamuzi kuwa rais mteule Evariste Ndayishimiye aapishwe baada ya kifo cha Rais Pierre Nkurunziza mwanzoni mwa wiki hii. Mshauri wa rais Willy Nyamitwe ametoa taarifa kwenye mtandao wa Twitter. Ameongezea kusema kuwa hukumu hiyo pia imesema hakuna haja ya kuwa na uongozi wa mpito, kauli ambayo pia imethibitishwa na kitengo cha mawasiliano cha chama tawala CNDD-FDD. Hali ya mashaka kuhusu uongozi wa muda ulizuka baada ya kufariki kwa Rais Nkurunziza kabla ya kuapishwa kwa rais mteule Ndayishimiye mwezi Agosti, huku katiba ikimtaka spika wa bunge wa taifa hilo kuchukua uongozi ikiwa rais atafariki. Na ili kuzungumzia hali ilivyo nchini Burundi, tuungane sasa na mwandishi wa BBC kitengo cha maziwa makuu Bernard Bankukira akiwa Nairobi. Bernard, karibu sana. Kufikia sasa nini kimesababisha uamuzi huu wa mahakama ambao unaweza kusema pengine watu wengi hawakutarajia?
Naam, kama unavyosema ni kwamba taarifa iliyopo kwa sasa wakati huu ni ya katiba imeagiza rais mteule Bwana Evariste Ndayishimiye kuapishwa mara moja ili aweze kuziba pengo ambalo limeachwa na Rais Nkurunziza aliyeaga dunia hapo Jumatatu tarehe 8 mwezi huu wa 6. Na mahakama pengine labda hiyo imetoa agizo hilo baada ya mkutano wa dharura wa baraza hapo jana kutuma maombi ikiomba mahakama hiyo kwamba nafasi ya rais kwa sasa
Naam, naona mawasiliano yetu si mazuri sana.
iko lina sasa kulikuwa katiba ya Burundi kinaeleza wazi ofisi ya rais itakuwa wazi kutokana na kujiuzulu.
Naam, tunaomba radhi, mawasiliano yetu na Bernard akiwa Nairobi si mazuri sana. Bernard Bankukira huyo. Tutajaribu kuwasiliana naye tena tuone kama tutaweza kuzungumza naye hapo baadaye. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kwamba kasi ya kuenea kwa virusi vya korona imeshika kasi barani Afrika na kufikia sasa kuna maambukizi zaidi ya 200,000 ambayo yamethibitishwa. Nchini Tanzania, serikali imeacha kutangaza idadi ya maambukizi na imesisitiza kwamba janga hilo limepita. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Mazishi ya usiku nchini Tanzania. Ushahidi inadaiwa rasmi kuficha ukweli kuhusiana na virusi vya korona. Kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, serikali hapa katika mji mkuu wa Dodoma imekataa kuchapisha takwimu zozote kuhusiana na maambukizi au vifo. Badala yake, rais maarufu anawahimiza watu kutangamana na akidai virusi sasa karibu vimetoweka kabisa. Lakini BBC imefahamishwa na madaktari kadha wa Tanzania, wote ambao wana hofu ya kutambuliwa, wakisisitiza virusi vinaenea kwa kasi.
Ndiyo, makadirio ni ya chini wakati wote.
Ukimya, habari zisizo za kweli yanasababisha vifo.
Ndiyo.
Ninahisi hali ya kufadhaishwa katika sauti yako. Unajisikia vipi?
Hali hii ni ya aibu na uharibifu. Watu hawa wanaokufa ni marafiki zetu.
Wanasiasa wa upinzani Tanzania wanailaumu serikali kwa kuwanyamazisha wapinzani. Mchekeshaji huyu kwa mfano alikamatwa kwa kuchapisha picha yake akimcheka rais.
Tumo katika hali ya hofu. Ni vigumu kwa Watanzania kuzungumza wazi.
Rais ameamua maisha ya watu yasilindwe. Ameamua kuacha watu kadhaa kufa na wengine kuishi.
Baadhi ya watu wanaashiria kwamba Tanzania na kwa hakika Afrika huenda ikawa na ulinzi fulani dhidi ya virusi kutokana na hali ya joto au umri mdogo wa idadi kubwa ya watu, lakini wataalamu wanaonya hili ni gumzo hatari.
Nitashangaa sana ikiwa mataifa ya Afrika hayataathirika kama mataifa yaliyo kaskazini mwa dunia.
Kwa hiyo ni fikra za kutamani tu
kabisa. Bila shaka ni kutowatendea haki raia, hasa wa nchi hiyo.
Hayo yakiendelea, majirani wa Tanzania wamekuwa wakichukua hatua, masharti mipakani, wakionya kwamba madereva wa malori wa Tanzania wanaeneza virusi ng'ambo, wakihofia kwamba serikali inayokanusha haya inahatarisha ukanda mzima. Alex Mureithi, BBC.
Naam, hatuweza kupata majibu yote kutoka kwa wazungumzaji wa serikali ya Tanzania kuhusiana na hoja na tuhuma ambazo zimetolewa katika taarifa hiyo. Na wakati watu wakikatazwa kutoka nje kama hatua ya kuepuka maambukizi zaidi ya virusi vya korona, Umoja wa Mataifa unakisia kwamba ukatili wa majumbani umezidi kwa asilimia 20 duniani kote. Hii inamaanisha kuwa huduma muhimu hazikuwa zikiwafikia watu walionasa majumbani na watu wanaofanyia ukatili. Lakini wanawake duniani kote wameanzisha juhudi zao wenyewe kuwasaidia wanawake wanaoonewa katika jamii zao. BBC imezungumza na wanawake wanne katika nchi ambazo zimeanzisha mipango ya kuwasaidia majirani zao wanaohitaji msaada. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Pekee na pamoja, wanawake hawa katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan wanapiga masufuria na vikango kubainisha malalamiko yao juu ya ukatili wa majumbani. Umoja wa Mataifa umesema tangu janga la korona kuanza, ukatili wa majumbani umezidi kwa asilimia 20 duniani. Hivyo sasa wanawake wenyewe duniani kote wamesimama kidete kukabiliana na jambo hili kwa kuwasaidia wanawake wengine katika maeneo yao. Katika kipindi cha wiki 8 cha watu kukatazwa kutoka nje katika eneo moja la ukingo wa magharibi, Rabab ambaye ni mshauri wa wanawake amekuwa akitumia mitandao ya Instagram na WhatsApp ili kuwafikia wanawake wanaohitaji msaada ambao wamekwama na wanaofanyia ukatili.
هسه وصلتني رسالة من مرأة اللي بتستقبل رسائل الصوتية بشكل يومي.
Nimepokea ujumbe kutoka kwa mwanamke ambaye amekuwa akipokea ujumbe wangu wa kila siku. Aliniuliza, Rabab, ikiwa mume anaendelea kumtukana mke wake kwa kutumia lugha chafu na ya kuchukiza, je, huu sio ukatili majumbani? Wanawake wengi hata hawafahamu maana ya ukatili wa majumbani, na hii ndio maana ujumbe mfupi tu unaweza kuokoa maisha.
Zaidi ya kilomita 4,000 nchini India, wanawake nao pia wamewekewa namba maalum ya simu katika eneo hili ili kuwasaidia wanawake walio mbali.
Waume wanamalizia hasira zao kwa wake zao na watoto. Nyumba zao ni ndogo sana, hivyo hali huwa ni ngumu. Wanawake hutupigia simu na kutuambia matatizo yao.
Majimbo ya eneo hili ndiyo yenye idadi kubwa sana ya visa ukatili wa majumbani nchini India. Hivyo kwa kupokea simu kadhaa zinazopigwa kutwa na kusambaza chakula, Kavita huweza kuangalia wanawake hawa kila mara ili wasijihisi kwamba wamekwama wakiwa pekee. Ni shida sana watu kujitenga katika maeneo haya ya jamii maskini. Brazil ina idadi kubwa sana ya matukio ya ukatili wa majumbani. Takwimu za serikali zinaonyesha kwamba kila dakika 2 tukio la utumiaji nguvu hufanyika katika nchi yenye watu ya zaidi milioni 200. Katika eneo Mare, eneo kubwa la mabanda mjini Rio, zaidi ya watu 10 wanaweza kuishi kwenye nyumba moja. Eliana ni kiongozi wa jamii hapa Mare. Amewaajiri wanawake ambao huenda wanatoka katika majumba wanaofanyiwa ukatili ili kuwapikia watu wasiokuwa na makazi wakati huu wa janga la korona.
Kila siku wako hapa wanaandaa kuwalisha watu 300. Wanapanga na kuwasaidia wanawake katika jamii.
Katika kipindi cha mwezi mzima wa kukatazwa watu kutoka Houston, Texas, kundi la wanafunzi wanatumia mtandao wa kijamii na kuvalia mavazi ya denim ili watambulikane na wanawake wanaohitaji msaada.
Ashri na wengine waliojitolea wamekuwa wakisambaza chakula kwa wanawake walio hatarini ambao waliwasiliana nao. Ndani wametia ujumbe kuwaarifu wanawake wapi wanaweza kupata msaada endapo wanauhitaji. Ijapokuwa sasa hali ya kukataza watu kutoka imeanza kuregezwa, Shirika la Afya Duniani WHO linasema nchi lazima ziwe katika hali ya tahadhari kwa wimbi la pili la maambukizi ya COVID-19. Ugonjwa wa korona umetuonyesha umuhimu wa jamii tunayoishi, na kwa wanawake hao wamepata nguvu na msukumo wa kuangaliana wenyewe kwa wenyewe. Suluma Kasim, BBC.
Naam, kuzungumzia swala hili la ukatili unaotokea majumbani ikiwa ni pamoja na udhalilishaji wa kijinsia na watoto, tunaungana na Bi Perpetua Wanyugi akiwa jijini Nairobi. Karibu sana Perpetua. Nini hasa kimesababisha ongezeko hili la ukatili huu wa majumbani ambao unagusa jinsia na hata watoto?
Ningependa kusema mambo mawili. Jambo la kwanza ni uwezekano ambao ni ile uhusiano ule ulikuwa na matatizo kabla ya COVID. Kwa hivyo inawezekana ya kwamba wakati huu umeendelea kufanya wakerekane zaidi wanapoishi pamoja na kukaa pamoja kwa masaa mengi. Manake walikuwa kila mtu ako na shughuli, wanaondoka, wanaonana masaa machache. Sasa kuweza kukaa pamoja kwa muda mrefu na kuna mambo ambayo hayajasuluhishwa, hiyo ni jambo moja ambalo linachangia. Jambo la pili ni ile hali ya maisha kubadilika, manake wamefutwa kazi, watu wana msongamano wa mawazo kwa sababu ya vile ambavyo hawajui hali itakavyoendelea, na pia kuna wengine ambao wamepoteza biashara, mambo mengi, mabadiliko ya kimaisha, na sasa inaleta kupigana kwa nyumba, manake sasa hawana fedha za kutosha na pia watoto wako pale, kwa hivyo inakuwa situation ambayo tunaweza sema iko overwhelming, na kwa hivyo hiyo inachangia pakubwa. Na pia watoto wako pale, watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji kupewa attention, na si kitu ambacho walikuwa wamezoea, maanake walikuwa na wasaidizi, wengine wameweza kwenda, na kwa hivyo inaleta msongamano katika familia na jamii, na hiyo pressure sasa inafanya kukuwe na ile hali ya ukatili.
Perpetua, watu wengi tunapozungumza sasa wanadhani kwamba wanawake zaidi ndio wanaathirika katika matatizo haya ya nyumbani. Kuna wanaume pia ambao wanapitia haya?
Ningesema ya kwamba katika wakati huu kuna uwezekano ya kwamba wanaume wanaathirika zaidi, manake wale ndio wanaleta fedha katika nyumba, hawa ndio breadwinners. Kwa hivyo sasa wakati ambapo wanaangaliwa chini, manake wamefutwa kazi, maisha yamebadilika, na kuna ile hali ya kuwa wanatazamiwa bado, na pia wao wenyewe, manake katika utamaduni wetu wa Kiafrika mwanaume ndio anatakana kuleta mkate katika mezani. Kwa hivyo hiyo inaleta pia, inachangia ile hali ya kuwa ya kwamba wanaona huyu mwanaume hana faida tena, na kwa hivyo inachangia katika pakubwa katika ile hali.
Naam, katika nchi zetu, katika nchi kama hizi tunaona kwamba kuna simu za kupiga kuweza kupata usaidizi au unaweza kupiga simu hata polisi, lakini katika nchi zetu kuna njia zozote ambazo zinaweza kwenda kuwasaidia watu wanaoathirika majumbani?
Katika nchi yetu pia Kenya kuna namba ambazo zinapigwa, kama moja ni 1154. Hiyo ni namba ambayo inasaidia, no, 1195, 1195. Hiyo ni namba ambayo inasaidia wale ambao wako katika gender based violence. Na wakati ambapo unapiga hiyo namba unapata usaidizi, unapata ushauri na pia unapata nafuu katika ile hali uko nayo. Maanake pia unaweza pelekwa mahali ambapo utakuwa salama kama ni ile hali ya kutatanisha zaidi ambayo maisha yako yako katika hatari. Kwa hivyo ni vizuri watu waweze pia kuongea na kusema ya kwamba mambo si mazuri hapa na nahitaji usaidizi. Naamini ya kwamba kila mtu atapata usaidizi katika hii hali.
Na kwa kifupi kabisa, utamaduni wetu unaathiri vipi, unachangia vipi kuwepo kuongezeka kwa tatizo hili?
Ningesema ya kwamba kwanza inachangia kwa maana kwanza ya jinsia, vile ambavyo mwanaume anatakana kuwa hivi na mwanamke anatakana kuwa hivi. Na jambo lingine ni ya kwamba wakati ambapo hata mwanamke anapoenda kupiga ripoti ama mwanaume, anachukuliwa aje katika utamaduni wetu, kama mwanaume ambaye amepigwa na mkewe ama labda amekerwa ama kuna mambo ambayo yameendelea, mwanaume yule atapata ujasiri katika utamaduni wetu kwenda kusema ya kwamba mke wangu amenipiga ama amenifukuza ama jambo hili limetendeka. Kwa hivyo wakati ambapo kuna ile hali ya kutengwa ama ningesema stigma, ya kwamba najua nikienda kupiga ripoti nitadharauliwa ama nitaonekana kama niko mdhaifu. Ile hali pia inachangia vile ambavyo watu wanaweza kujielezea wakati jambo hili linafanyika. Ama mwanamke ambaye ataenda amkute mwanaume labda akiwa polisi anaona ya kwamba hii ni kawaida kwa mwanamke kupigwa. Kwa hivyo inachangia pakubwa katika kusuluhisha hali hii.
Perpetua Wanyugi, shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena, na sasa ni wakati wa michezo na Zuhra Yunus.
Salim, na karibu sebuleni kwangu. Tuanze na riadha ambapo jana mashabiki walikuwa na kila kitu cha kushangilia wakati mashindano ya kidunia ya kimtandao ilipofanyika. Ilijulikana kama michuano isiyowezekana. Celestine Karoney anatuarifu zaidi.
Athari ya janga la korona ilimaanisha kuwa mashabiki wa riadha hawangeweza kufika uwanja wa Bislett huko Norway kutazama mashindano hayo. Hii ilikuwa michuano ya kwanza ya kimataifa tangu janga la korona kusababisha kusitishwa kwa michezo mbalimbali. Mbio za mita 2000 ndizo zilikuwa kilele cha mashindano hayo, ambapo timu ya wanariadha kutoka Norway kilipambana na ile kutoka Kenya waliokita kambi jijini Nairobi. Nahodha wao akiwa bingwa wa dunia wa mbio za mita 1500 Timothy Cheruiyot. Hali ya anga nchini Kenya hata hivyo ilifanya ushindani kuwa mgumu. Wanariadha wa Norway walichukua ushindi huku mvua na upepo mkali ukiwaathiri wa Kenya na kuwasababisha kushindwa. Licha ya kupoteza, Wakenya walifurahia fursa ya kushiriki.
It was a great opportunity because we are out on track for around 5 months now because of the pandemic,
Ilikuwa fursa nzuri na tumefurahia kwa sababu hatujashindana kwa karibu miezi 5 kwa sababu ya janga la korona. Nimefurahia tulivyokimbia.
COVID-19. So I'm happy.
Shughuli za michezo mbalimbali duniani zilisitishwa na kuahirishwa baada ya kuzuka kwa janga la korona, na wanariadha kote ulimwenguni wana hamu ya kushindana tena. Huku janga hili likiendelea, shirika la riadha duniani imechapisha ratiba mpya ya mashindano kuanzia Agosti, na mashindano ya hapo jana inaweza ikatupatia picha jinsi mashindano ya hapo baadaye yataandaliwa. Celestine Karoney, BBC, Nairobi.
Timu ya taifa ya karate nchini Tanzania imeanza tena mazoezi kujiandaa na michuano ya dunia itakayofanyika nchini Japan mwakani. Michuano hiyo ilikuwa ifanyike mwaka huu mwezi Oktoba, lakini iliahirishwa kutokana na janga la korona. Timu ya taifa Tanzania ya mchezo wa karate imeanza tena mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya kushiriki mashindano ya dunia ya karate huko Japan mwaka ujao. Mwaka 2011 Tanzania ilifika katika hatua ya 16 bora kwenye michuano iliyofanyika Japan. Tanzania pia imepewa nafasi ya mmoja wa masensei wake kuwa jaji kwenye michuano hiyo.
Tuko vizuri, mazoezi tumeanza taratibu, watu ndio wanaanza kurudirudi, lakini kimsingi tuna imani kubwa sisi kama jamii ya karate, pamoja na kuwa kwenye hii kadhia ya corona, lakini hatukuwa tumesimama kufanya training. Tumekuwa na program mbalimbali ambazo tumekuwa tukitrain majumbani kupitia online classes, na zimekuwa za faida sana na za maana sana.
Ni hayo tu kutoka sebleni kwangu kaskazini mwa London. Kwako Salim huko studio.
Namna sasa tutupie ukurasa wetu wa internet, tovuti yetu bbc.swahili.com. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu, ni taarifa hiyo kwamba kumekuwa na mvutano kati ya Donald Trump pamoja na jimbo la Seattle kuhusiana na waandamanaji, na rais mteule ataapishwa haraka iwezekanavyo nchini Burundi. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani Jumatatu panapo majaliwa. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, weekend njema, alamsiki.